Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady, mwanadada kutoka South Africa, na mdada huyu bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram na amepata maoni ya watu wengi sana, watu ambao wanasema kwamba Zari kwao ni role model.
Yep.
Zari kwao ni mtu ambaye anawafanya wazidi kupambana. Mwingine anasema kwamba nikikua nataka kuwa kama Zari bwana.
Akikuwa akiwa na umri kama akiwa anakuwa bado mdogo wakati huo anasema hivyo, au anakuwa ni au nikipata pesa nataka niwe kama Zari.
Nikikua nataka kuwa kama Zari.
Unajua Zari unajua si
Kwa sababu anasema nikikua nataka kuwa kama Zari wakati wewe una miaka 40. Hapo inakuwa shida
Sasa maana yake ukishapata pesa ndio utaishi maisha kama Zari the Boss Lady kwa wanawake, lakini mwanaume unaosema kwamba nami nataka je niwe kama Zari, uwe kama Zari katika engo ipi?
kwa wanawake.
Mwanaume mzima unakuwa sema mimi Zari nampenda sana, na mimi nikifanikiwa kama Zari kabisa nakuwa. Mwanaume unakuwa unaongea kidogo utakuwa na wasiwasi.
Mwanaume tunakuwa na wasiwasi naye.
Sasa hivi kidogo unajua Zari kaongeza ndinga mpya.
Okay.
Bonge la renji.
Range Rover bwana da.
Renji nyeupe hivi, nyange nyange.
Nyange nyange.
Bonge la gari sasa. Yuko vizuri bana mdada.
Yuko vizuri.
Mdada hata kama tunasema hata kama hizi pesa anakuwa anapewa anaongezewa na labda na mpenzi wake kama tulivyoona kwenye benchi alivyoongezewa na Diamond, lakini bado wanasema kwamba mwanamke ana hela, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Sio mtu wa kubeza.
Yeah.
Ndio maana wanapata mpaka ujasiri wa kusema kwamba hivi wewe Mange Kimambi unatukana wakati wewe mwenyewe maisha yako bado. Yaani siku ukiweza kumiliki hata kinyumba cha 500,000, kibanda, taanza kujibizana na wewe, lakini kwa sasa hivi siwezi kujibizana na wewe wakati huna kitu chochote.
Kibanda, okay. Kwamba yeye ana nyumba, anamwambia Mange siku ukiweza kumiliki kibanda.
Cha 500,000 taanza kujibizana na wewe, lakini kwa sasa hivi niache kidogo. Kwa ni
Kwani Mange Kimambi hana kibanda cha 500,000 kweli?
kwa huko si unajua anaishi kwenye ma apartment huko ya unapanga kwa mwezi, unalipa kwa mwaka nini.
Okay, okay.
Labda huko Bongo, ya, labda huko Bongo unaweza kawa ana nyumba, lakini
Lakini ni pesa pia kubwa. Kwani Zari anamjua Mange Kimambi? Hawezi kujua.
unakuta anamjua sasa hivi na ndani nje. Anacheza na watu sasa hivi, anapelekewa taarifa, huyu ni jirani yetu tunamfahamu vizuri sana.
Anapelekwa taarifa.
Yuko hivi na hivi, hana kitu chochote.
Hana kitu.
Kwa hiyo maana anapata ujasiri wa kuongea na yeye.
Na Bongo aliko wambea. Bwana Zari ameandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba siku utakapomaliza kulaumu wazazi wako, siku utakapomaliza kulaumu wazazi wako. By the way, huu ni ujumbe wa kuinspire wewe upambane.
Wale vijana ambao wazee wa kulaumu.
Wazee wa kulaumu, acheni hizo.
Yani mimi wazazi wangu nyie, wewe mzazi yani nyie siku utakapoacha kulaumu laumu wazazi.
Siku utakapoacha kulaumu wazazi wako, siku utakapoacha kulaumu wanasiasa.
Okay.
Yaani mambo yameenda kombo kabisa.
Wanasiasa siku hizi serikali haieleweki.
Yaani rais ambaye yupo yani anafanya vitu vya ovyo. Sasa nakwambia siku utakapoacha kulaumu wazazi, serikali, mazingira
Wazazi, serikali, okay, ulionayo.
unasema yani hapa yani ndugu yangu hapa nime kuzaliwa Bongo.
Yani bora niende Ulaya. Huko Afrika hakuna kabisa, ni Tanzania yani, bora ningekuwa hata Kenya yani. Kenya anasema bora ningekuwa Bongo. Unajua kama sivyo anacheka Kenya wasanii wanavyolalamika.
Au unasema yani mwanangu hapa ningeenda da, nikienda da natoboa.
Wanalia. Natoboa. Kwa maana yake kiasi ukiacha kulalamika, unakwambia sometimes utakuwa utafute fursa wewe mwenyewe kulingana na mazingira uliopo. Acha kulalamika. Acha usilielie.
Kweli.
Ningekuwa mimi, ningekuwa bora si ningeenda hata Ulaya hata South Africa ningepiga hela za kutosha. Kuna wanangu wako South kule wanapiga, wana mabegi hatari sana.
Mazingira.
Mazingira.
Sasa nakwambia kwamba siku utakapoacha kulaumu mazingira, siku utakapoacha kulaumu hatima, siku utakapoacha kulaumu bahati mbaya, umefanya kitu kwa bahati mbaya, umekula rosi, acha kulaumu.
Okay. Okay.
Siku utakapoacha kulaumu kwamba wana mimi nilijaribu ule mtaji, mwanangu nilikula bonge la rosi, siwezi tena kufanya ile kitu.
Okay. Ya, unafanya kitu fulani kimeenda kinyume, una kitu fulani labda umekula hasara, ukaacha, ukalaumu sana mpaka ukashindwa kufanya hata kazi. Hiyo nakwambia kwamba siku utakapoacha.
Siku utakapoacha kulaumu, anasema na siku hiyo hiyo ambapo utaacha kulaumu vitu ambavyo huna uwezo wa kuvidhibiti, kama kije kije, kama kije kije.
Okay. Yeah.
Anasema siku utakapoacha kulaumu vitu ambavyo huna uwezo wa kuvidhibiti, labda kama vile pia Mungu huwezi kumdhibiti, au sio?
Sure. Kweli.
Kuna vitu vingine, majanga, maradhi, au sio?
Maradhi. Sure.
Anasema kwamba siku utakapoacha sasa kulaumu vitu kama hivyo, ndo siku utakayoanza kuwa kwenye njia ya mafanikio yako makubwa.
Okay. Manake wewe mwenyewe
Ndo siku ambapo utaanza kuwa katika njia ya mafanikio yako makubwa.
makubwa. Kwa manake
Anasema nawatakieni wiki njema na baraka tele.
Okay, wiki so, unajua kawaida yake Jumatatu kutoa kumotivate watu wake, mashabiki zake au followers wake. Yuko vizuri sana. Nimependa sana kwa sababu hiyo ni tuseme ni tabia ya vijana tulio wengi kulaumu mazingira uliopo.
sana Kweli.
Bora si ningekuwa nasikia kule Kandazio wanavua samaki, ningekuwa kule navua samaki, nasikia kule kuna madini, na ukashindwa kwa sababu kule kule pia ambao nasikia hapo kuna madini, na nikienda kuna mkoa, si nikienda mkoa ni Geita nasikia kuna dhahabu nyingi sana.
Unaweza ukaenda kule wanataka kuja huko kwako.
Zipo sawa, lakini kuna watu ambao tena wako kule hawafai hata hajui hata dhahabu, hajui hata kuishika, lakini kule unaambia ni mkoa wa dhahabu. Umeona? Nikienda Mererani nasikia hapo kuna Tanzanite. Kule kule Mererani kuna watu hawajui hata Tanzanite ipoje. Umeona? Kwa ukiacha kuanza kuweka kulaumu mazingira anayoishi, kulaumu siasa, yani wanasiasa siku hizi hamna, waongo tu, watu waidea wataletea bomba la maji, maji hamna, wanasema ajira kwa vijana asili hakuna.
Unabaki wewe ni kwenye vijiwe na kulaumu.
Usitegemee. Unajua usimtegemee mtu kwamba huyu hapa atatuletea mabadiliko.
Kweli.
Sometimes mabadiliko daima huanza wewe mwenyewe.
Yeah, mabadiliko huanzia kwako.
Huanzia kwako wewe mwenyewe, unaonyesha hiyo nia ya kubadilika. Wewe mwenyewe kwamba una juhudi gani za kuonyesha kama mimi nataka nifikie hatua fulani.
Ndio maana ile hata kusikia kwamba hivi nchi labda imepanda kiuchumi. Hapandi rais. Ila ni mtu mmoja
Moja moja, wanaangalia uchumi wa mtu moja moja kwamba sivi Bongo kila mtu anaweza akamiliki buku mfukoni, kila utukie mkuta kwamba watu
Sasa kumbe takwimu inatolewa kwamba wananchi wote wa Bongo wanamiliki 1000 moja, kumbe wewe una. Kwa maana yake unakuwa ni uzembe wako binafsi.
Kwa maana yake hapo sometimes mtu
Kwamba kumbe unagundua aha, mpaka nchi kuja imepanda, maana yake kumbe watu walio wengi basi hivi kipato chao kiko vizuri.
Kiko vizuri.
Mimi je nakwama wapi?
Okay. Kwa maana yake ni ushauri mzuri sana. Tulio wengi ndo tunafeli hapo, tunafeli hapo hapo.
Kulaumu, unalaumu maradhi, unalaumu wazazi.
Wazazi, ulikuwa wapi mzazi mpaka unaona mzee Onyango asivi anamiliki gari, si vitu kama vile, ndo akamwambia mzee na nani mtoto wake yuko wapi, ndo narudi kule kwa Stamina na Professor J. Unaona mtoto wa diwani anasomea Ulaya, si mtoto wa nani yuko, mtoto wa Sugu ni mbunge ajaye, vitu kama hivyo. Kwa maana yake usilaumu wazazi. Wewe mwenyewe wanakuambia kwamba yule Alibaba yule nani Jack Ma ambaye anamiliki ile Alibaba anasema kwamba hivi kuzaliwa maskini sio kosa.
Kosa ni kufa.
Kosa ni kufa maskini.
Kosa ni kufa maskini.
Ya, kwa sababu nakwambia yeye amepambana mpaka leo Alibaba ni kampuni kubwa duniani ambayo ni yako ni sana ma Amazon. Anakwambia yeye kuna vitu ambavyo anavifanya na fail katika maisha. Mara nyingi alikuwa anajaribu anafeli, anasema akati tamaa, anapambana mpaka leo hii tunamjua Jack Ma kama tajiri mkubwa sana duniani, kwenye top 10 matajiri duniani. Jack Ma huwezi ukamweka pembeni. Kwa maana yake kufa maskini ndo kosa, lakini kuzaliwa maskini sio kosa. Tumezaliwa maskini wengi, lakini pambano usife maskini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sio utapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.